Kwa majina naendelea kusema naitwa Peninah Mueni. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Na ninampenda sana huyo Mungu kwa sababu ya kumtoa mwanaye Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ni kwa sababu kama leo hii singekuwa kwa huyo Mungu, mi sijui ningekuwa mtu wa aina gani. Na ninamshukuru Mungu na huwa ninaomba Mungu hata kwa wale wengine, Mungu uweze kuwatoa mahali waliko, uweze kuwaleta karibu na utukufu wako. Leo nataka tusome kitabu cha Jacobo ama James 1 kuanzia mstari wa 19 mpaka 27. Kuhusu leo ni kuhusu kusikia na kutenda. Kusikia amri za huyo Mungu na kuzitenda. Kusikia sheria zake Mwenyezi Mungu na kuzitenda. Mstari ni wa 17 ambaye Yakobo aliandika na 19 akasema, ndugu zangu wapenzi, kumbukeni jambo hili, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, wala mwepesi wa kukasirika. Tumekuwa sana sana tukiwa sisi ni wapendwa mbele za Mungu, tumekuwa tu tukiwa kila mmoja anainua mikono yake na kumtukuza Mungu. Tumekuwa kila mmoja ako na uwezo wa kumkaribia Mungu na kuomba. Lakini kuna vitu tatu hapa Mungu amezizungumzia, na ndiposa nataka tuweze kujifundisha siku ya leo, ambaye anasema kila mtu awe mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kusema, na si mwepesi wa kukasirika. Mungu alikuwa na Jacob alikuwa anazungumzia nini kuhusu ili hao mambo matatu? Akizungumzia kuhusu we usiwe mwepesi wa kusikia, usiwe uwe mwepesi wa kusikia, usiwe mwepesi wa kusema, na usiwe mwepesi wa kukasirika. Kwa sababu kuna mtu anakuja anasikia jambo, ile jambo linamvunja moyo kabisa. Kuna mtu anakuja anaambiwa jambo ndani ya masikio yake, ile jambo inamfanya anakasirika kabisa. Lakini Mungu anasema hapana, wewe sikia tu na usiseme, usiwe mwepesi wa kusema na usiwe mwepesi wa kukasirika, kwa sababu wewe sio wewe utajisemea. Mungu mwenyewe ndio atakusemea, na Mungu mwenyewe ndiye ataweza kubariki moyo wako. Lakini ukisikia unakasirika, Mungu anakushangaa sasa, na amekasirika, nifanye nini? Mwache tujifunze kupitia mambo matatu. Unaona, unakuja unaelezwa maneno na mtu, anakwambia watoto wako wamefanya 1 2 3, na badala uanze kunyamaza, unaanza kusema enyewe watoto wamenisumbua, wamenifanya hiki na kile. Dakika kidogo hasira inawaka, unakasikia wale watoto wako na unaanza kuwafanya vibaya sana. 20. Mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa ya Mungu yaliyo ya haki. Mtu ambaye ni mwenye hasira hawezi akatekeleza matakwa yake Mwenyezi Mungu ama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ukienda ukiambiwa hili jambo inakukasirisha. Mungu amekupatia ujumbe leo, unaenda kuhubiri, ama ni ushirika wa mama, Mungu amekupatia ujumbe. Mama mmoja anatokea hapa tu anakuja anakwambia, unajua ni nini? Hata kama unatuhubiria leo, la ukijua mtu fulani amesema hivi na akasema hivi, unakasirika, unashindwa kutoa ile ujumbe. Utaenda kuambia Mungu nini? Ulikasirika au kupeana ujumbe wake Mwenyezi Mungu? Na ndipo sasa maandiko ikasema mwenye hasira hawezi kutimiza matakwa yake Mwenyezi Mungu. Hawezi akatimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani anatumia hiyo kipoko ya kukutandika. Ukikubali tu watu wakujange wakwambie tu maneno ndani ya moyo wako, hasira haitawaisha. Ukikubali tu kukuwa na jeshi la shetani linakuja ndani yako, linaanza kukueleza mtu wa mtu fulani, hakuna siku utaweza kumpenda. 21. Kwa hivyo tupilieni mbali mwenendo mchafu na tabia zote mbovu. Jiwekeni chini ya Mungu na kupokea lile neno lililopandwa mioyoni mwenu, ambalo laweza kuziokoa nafsi zenu. Tupilieni mbali. Hata kama ni rafiki yako, unaona huyu rafiki hakuna mahali anakupeleka, mtupilie mbali. Ukiona huyu ni rafiki ambaye anakuambia tu nilisikia wakisema, yeye alikuwa anasema nini? Anakuja kuleta, yeye ni kiberiti, anakuja kukuhakishia roho yako upatwe na hasira, uanze kukasirika, na labda unakasirikia mtu bure. Hata huyu labda yeye ndio mwenye kutengeneza hii maneno. Na ndiposa tunaambiwa tupilieni mbali mienendo michafu na tabia zote mbovu. Kuna mtu wa tabia mbaya, akiamka asubuhi anasikia nawashwa tu, wacha niende kwa plani nikaombea, nilisikia na nikasikia. Hiyo ni tabia mbaya. Alafu anasema tujiweke chini ya Mungu na kupokea lile neno lililopandwa mioyoni mwenu ambalo laweza kuziokoa nafsi zenu. Wapendwa, ningetaka sasa kuanzia leo ndani ya mioyo yetu tupande neno lake Mwenyezi Mungu, na chenye kitamea ndani ya mioyo yetu kitaponya nafsi zetu. Wakati umepanda furaha ndani ya vikundi zenu, ndani ya makanisa lenu, hakika mazao yatatokea, ni mazao yanayompendeza Mwenyezi Mungu na itaponya nafsi za watu wengi. Usikubali tu uwe tunda mbaya. Maandiko yanasema ya kwamba katika Waibrania 12 mstari ni wa 15, jitahidini sana mtu yeyote asije akapoteza neema yake Mwenyezi Mungu. Muwe waangalifu ili mti mchungu usishuke kati yenu na kuwaua watu wengi kwa sumu yake. Ni huyu mtu mwenye tabia mbaya. Huu tabia yake tu ni kukonganisha watu. Kabla hajaona watu wamekongana, wamepikana watu wawili watatu, huwa roho yake haipumziki. Mstari wa 22. Msijitanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Ndio, utasoma neno, utaisikia, lakini hautatekeleza kulingana ile neno vile inasema. Na ndipo saona na kichwa cha neno ya siku ya leo kinasema ni kusikia na kutenda. Tujaambiwa tu tusome tu. Tunasoma halafu tukuje tutekeleze ile neno kwa matendo yetu. Kama Biblia inasema ya kwamba tusiwe wasinzi, hakika mtu hata akiangalia anaona kweli huyu mama si mzinzi. Akisema kuanzia leo tusiwe tunatanganya bila neno anasema, hakika anaona huyu mama si muongo. Na ndiposa Timotheo akaambiwa wacha wakuwekelee lakini isikukuse. Kuna watu watakuwekelea, kuna watu wataongea, lakini itaweza kufanya isiwe ni wewe, kwa sababu hujafanya hilo jambo. Yeyote 23. Yeyote anayesikiliza neno hilo lakini haitekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura yake mwenyewe katika kioo. Ule mtu ambaye hawezi akatekeleza hayo mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni kama ule mtu tu mpaka anaenda kwa kioo angalie sura yake. Hoi Mungu, wewe ndio ulituumba. Kwa sababu sasa ule utu yuko ndani yangu, ule uponyaji wa nafsi yangu uyuko ndani yangu. Ndiposa naenda najiangalia kwa kioo, nasema kweli mimi Mungu uliniumba vizuri, hukuniumba kama ule mtu fulani. Kuna kitu kama hiyo.
Tunaishi kwa neema. Na tukijua hiyo tutakuwa na upendo, tutakuwa na hizo mahasira, tutakuwa tunapendana. Ukisikia mwenzako hana chakula kinakuuma kama mzazi. Mwenyezi Mungu uweze kutuangalia. 24. Ujiangalia mwenyewe kisha uenda zake na mala usahau jinsi alivyo. Kuna wakati unaenda kwa kioo unajiangalia, unasema kweli leo mimi niko hivi na vile, lakini unapotoka na kuendelea na mambo zako huwa unasahau ulijiona kwa aje kwa kile kioo. Na watu wengi wako hivyo. Wakati hasira imeingia ndani yako, maroho machafu yameingia ndani yako, huwa unasahau ule Mungu anaishi ndani yako aliyekuumba. Ndiposa unasikianga watu wakipikana, mwingine anawaambia naweza weka Yesu chini tuonane kwanza. Yesu ameweka chini na akarudi. Tujiangalie sisi wenyewe. Mstari wa 25. Lakini mtu anayejiangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu uhuru, mtu anayeendelea kuizingatia na si kusikia tu na kuisahau baadaye, bali anaitekeleza, mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachofanya. Ule mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye alimuumba, ni Mungu ambaye hataki, apendi mtu ambaye wa kusikia, na hataki mtu ambaye ni wa kusema kwa haraka, ambaye na mtu wa kukasirika. Mungu anasema ya kwamba mtu wa aina hiyo atambariki na chochote kile ambaye anakifanya. Ndiposa unaona unaweza kuwa uko na biashara yako, mtu mwingine tu ametokea tu from nowhere, akakuja akaweka kakitu kake kingine hapo kakuuza, na kakaanza kukua kakubwa, haka ikaanza kupanuliwa na Mungu. Mnaanza kusema huyu si Mungu, huyu anaonekana anatumia nguvu za giza. Kwa sababu gani? Fuata roho yake iko aje. Mfuate vizuri, uangalie roho yake, ako na uhusiano gani na Mwenyezi Mungu. Ukimwangalia utakuta si mtu wa kufuata maneno za watu. Yeye si ripota wa kutoa huko na kupeleka kule. Yeye ni mtu anamcha Mwenyezi Mungu na ni mpenda amani. Mtu aina hiyo, maandiko yanasema ya kwamba ataweza kumbariki kwa chochote ambaye anakikusa kwa mikono yake. Tunafundisha watoto wetu aje? Tunawafundisha kuwa na hasira. Tunawafundisha wakisikia mtu anaponena, anakuja anakuambia, mam, nimesikia fulani na fulani wakisema hivyo. Hapana, ni kitu mbaya kiko ndani huyu mtoto na unapaa uking'oe katika jina la Yesu. Na mtoto wa aina hiyo hawezi akasema kama hakusikia hata wewe mwenyewe ukisema. Mwache tufanye kazi ya Mungu tukikaa kama hiyo neno. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba hata tukiisoma na tusiitekeleze haina faida yoyote kwetu, bali tuitekeleze kwa sababu yeye ni Mungu. Na inaomba huyu ujumbe uendelee tu kuenea kwa kila mmoja, asikie na ajiangalie, aone kama Mungu hataingia ndani yake. E Mungu, na kuomba upate kutusaidia na kutuonekania na kututenda mema kila wakati na kila saa. Amen and amen.